Naam, swala jingine muulizaji anasema kutokana na upungufu mwingi wa wanaume wanaotaka kuoa mke au kuongeza mke wa pili, imekuwa shida sana kwa sisi wanawake kuolewa katika nchi zetu tunazoishi. Je, inajuzu sisi wenyewe kutafuta waume kwa kupitia mitandao kama Facebook? Jawabu ni kwamba kwa kweli ndoa si jambo jepesi, ni jambo ambalo linaathiri maisha yote ya mtu, na kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliwekea himaya, hususan kwa upande wa mwanamke. Mwanamke kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa maumbile ya kuathiriwa zaidi na hisia kuliko kuathiriwa na mambo ya kutumia akili, basi ameamrishwa kwamba asiolewe isipokuwa kwa amri na idhini ya wali wake, na wali anakuwa ni mwanamme, kwa sababu mwanamme ndiye ambaye anayajua mengi yanahusiana na wanaume ambayo mwanamke hayajui. Na hilo si kwa ajili ya kumpunguzia haki yake, lakini kwa ajili ya kumhami na kumlinda, kwa vile ni mwenye kuathirika kwa wepesi kabisa na hisia. Anaweza akampenda mtu na akasahau ubaya wote aliyokuwa nao, au pengine hawezi kujua nini ubaya wake. Lakini mwanamume ndiye ambaye anajua hali za wanaume na anaweza kumjua yupi ni mwema na yupi ni muovu, na bila shaka muovu akamkatalia kabisa kumuozesha binti yake au ukhti yake kutokana na uovu wake, hatuathirika kabisa na uzuri wake au kujifanya mpole akasahau ule ubaya aliyekuwa nao. Kwa hivyo hili ni jambo zito kwa kweli, halipasi lichukuliwe kiwepesi kwa namna hii kwamba watu watizame tu katika neti na wajichagulie waume na wawasiliane nao na wakubaliane kwamba tayari sisi tunaweza tukafanya ndoa. La, hivyo kwa kweli haikubaliki kisheria, na vile vile ndoa za namna hizi aghlabu hazidumu, kwa sababu watu hawakuangalia yale ambayo yanapasa yaangaliwe, na tumehusiwa katika dini yetu tuyafuate katika ndoa. Kwa hiyo katika hali kama hii, ikiwa hapana budi, basi wenye ilmu wanasema isiwe hii neti ndiyo jambo la mwisho, lakini anaweza mtu akatumia kama njia tu ya kumsaidia, yani kuona kwamba yuko mtu anaweza kulingana na yeye, na kwa sharti pasiwe pana mawasiliano moja kwa moja. Ikiwa ataipata tu ile dresi halafu anatakiwa afuatilie kwa kumuulizia huyu mtu, kwa maana anaweza kumwambia mfano wali wake, na huyu wali wake akamuulizia huyu mtu pale anapoishi kama kawaida ilivyo, kuhusu tabia yake, kuhusu dunia yake, mpaka wakishakinai kwamba huyu ni mtu mzuri, ni mtu ambaye anafaa kwa vile ana dini na ana akhlaqi, hapo ndipo tena wali anaweza kutoa idhni. Lakini kama tulivyosema, isiwe ni mwanamke mwenyewe anawasiliana na huyo mtu, kwa sababu wanaume wengine ni waovu na wanaweza wakamathiri mwanamke kwa ujanja na njia mbalimbali, na halafu mwanamke anashindwa kustahimili, anakuwa tena hasikii, haoni, anaona tayari kishapendwa na yeye kishampenda huyo mtu, haangalii lolote jingine kama tulivyosema, kwa sababu yeye anaathirika zaidi na hisia bila kutumia akili. Na hayo ni maumbile amepewa kwa ajili ya jukumu lake katika uhai huu. Jukumu lake ni kuwa ni mlezi wa watoto na mwangalizi wa nyumba na mumewe. Kwa hivyo bila shaka kapewa hisia kwa kadri kubwa zaidi ili aweze kutekeleza jukumu lake hilo kuliko hata mwanamume. Kwa hivyo kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea sharti la wali katika ndoa yake, na kwa maana hiyo mwanamke inapendelewa zaidi Amtake walii wake amtafutie mume, na si aibu wali kumtafutia mume binti yake au ukhti yake kwa njia zilizokuwa za heshima, za kuchunga adabu. Na ikiwa haikuwezekana isipokuwa kutumia mitandao kama hivi ilivyokuja katika swali, basi wenye elimu wanasema isiwe kwamba mtandao ndio unamaliza kila kitu, pasiwe pana mawasiliano baina mwanamke na huyu mtu, isipokuwa kama ataipata idrisi, basi kwa njia ya walii wake ndiyo auliziwe huyu mtu dini yake na hulka yake, ikiwa atakuwa ni mwenye kufaa, tena mwali ndiyo atakayetoa idhni na kumwozesha binti yake. Wallahu a'lam.